And President William Ruto has endorsed his cabinet nominees, reiterating that a broad-based cabinet will bring Kenyans together and halt the endless opposition. In addition, he urged the Gen Z to put an end to the protests, stressing that the broad-based government will stimulate the economy, as Leah Nelima now reports.
Yes, Bibi. How are you? Waziri, how are you?
During his development tour in Tharaka Nithi County, President Ruto endorsed his cabinet nominees, insisting that this move will unite Kenyans rather than separating them.
Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane?
He further called on the Gen Zs to stop protesting, reiterating that the broad-based cabinet will work towards boosting the economy of the country.
Nawauliza Wakenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu, hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine, nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda.
Ruto strongly endorsed Professor Kithure Kindiki, saying he's the best candidate for the Ministry of Interior Affairs, even as the country awaits the vetting process.
Huyu Profesa Kithure Kindiki ni mtu shujaa, amefanya kazi mpaka wale magaidi walikuwa wanatusumbua kule Lamu wametoroka. Ndio nimesema huyu Profesa Kithure Kindiki aendelee. Sasa niwaulize, kama mtu anafanya kazi mzuri, si aendelee?
Speaking in his backyard, Kindiki pledged to work alongside the proposed cabinet nominees, irrespective of their party allegiance.
Sisi ambao umetupatia kazi kama mawaziri, PSs na wale wafanyikazi wengine wa umma, tutashirikiana na wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama chako na wale viongozi wengine kuhakikisha kwamba ajenda ya serikali hii imetimika.
Reporting for Tandao TV News Outlook at 1, my name is Leah Nelima.